Hapo kwa leo, lakini sasa tunakwenda kuangazia kwenye vile vikosi vya mashabiki Sosho. Kila mtu anakuwa na tathmini yake kikosi chake. Hapa hatukubanii, uwanja ni wa kwako kabisa kujimwaya mwaya.
Kabisa.
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia vikosi vya baadhi ya mashabiki Sosho ambavyo tumeweza kuvisoma kwa siku hii ya leo. Tutakwenda kuanza muda sio mrefu na kujua nani aanzie benchi, nani aanzie ndani kwenye first 11, nani aanzie tu akiwa amevaa casual kule juu jukwaani, aidha jisikii vizuri au tu game kwamba ushindi kwao ni lazima.
Kabisa.
Twende kazi.
Na wewe sijui unaweza kukuta kocha mwingine naye anaangalia akaona kwa kama wamezungumza wengi sana, hebu ngoja nipindue kikosi changu hapa.
Anaamua tu apumzike. Twende kwenye vikosi.
Sasa kwenye vikosi kama ambavyo tulisema kwamba tulikuuliza pia kuhusiana na kikosi ambacho natamani ukione katika mchezo wa leo, na wakawa wametuandikia pia katika ukurasa wetu wa Azam TV Sports. Tukianza na Iluke anasema kwamba hata tukianza sisi mashabiki tushafuzu. Maanisha mashabiki social.
Subiri kwanza. Kwa hiyo niingie mimi shabiki Sosho namba 1, twende wewe na wengine wote mashabiki social.
Na mimi ni wemo Ahmed Ali shabiki social namba 1 upande wa Simba na wengine
Washafuzu. Sawa, hayo ni maoni yake.
Chuma anasema aanze Kamara, Zimbwe, Hamza Kapombe, Malon, Kagoma, Mpanzu, Ngoma, Teba, Awa, Kibu na kwenye sabu Mavambo, Mkwala, Chasambo, Salim na wengine, akiandika hapo katika maoni yake hayo.
Super. Chasambo na Salim.
Hadi anasema kwamba hilo chama kubwa, hata Kibu akianza golini, Ateba akamaliza back, tutashinda tu.
Tunashinda.
Yeye anaandika hivyo, Kibu golini, Ateba beki.
Kwa wawili tu wacheze pale. Ama hizo ndio bashane position.
Wanasemaga nini? Ushindi nao ni kipato.
Lakini pia sijai mara chache ni kipa unamkuta anatoka kwenye goli kwenda kufunga bata pena. Lakini sijai kushuhudia mimi binafsi kuona mchezaji atoka huko atakwenda kwa kwenye kipa kufanya game muhimu kama hii.
Wapo makipa wazuri lakini wanacheza.
Basi leo wafanya hivyo sababu Ahadi Juma ameomba iwe hivyo kwa upande wa Simba leo.
Sawa, Kido anasema kwamba Kamara, Kapombe, Zimbwe, Spare Junior, Malon, Ngoma, Kagoma, Awa, Mpanzu, Kibu, Ateba.
Awa Mpanzu.
Wao ndo anatamani hivyo waanze hawa katika kikosi cha leo. Tuishia hapo. Pia kuna wengine ambao walituandikia vikosi vyao.
Yes, vikosi viko vingi sana. Tukaone kwa upande wa vikosi vingine wao wana kipi cha kutuambia.
Tutaangalia pia na wenyewe nao wanasemaje, wanaona kikosi cha aina gani kianze. Love Mtanga anasema Pinpin Kamara aanze, lakini Kevin Kijiri, Valentin Noma, Shamu Karabwa akimaanisha Abdurazak Hamza, Fabrice Ngoma, Mpanzu, Fernandez, Mavambo, Valentino Mashaka, Awesu, Kibu, lakini pia hiyo ni first 11 yake, na anasema washambuliaji anaweza kuanza yoyote tu.
Asante. Mpanzu. Wesu. Dennis Prosper. Anaweza kaanza yoyote.
Yeye ana baya kwa washambuliaji ambao wapo kwa upande wa Simba, akiandika hivyo.
Yeye yoyote yule kwake yeye ni sawa. Sawa.
Hans anasema Mutale asikose, mpira utaisha kwa mabao mawili, dakika 22, dakika 76, penati haikosi.
Haikosi wafungaji ni Mutale.
Wafungaji wake ni Mutale na Okejepha. Ndio utabiri wake huo.
Haya, kabla hujamalizia pasha kwanza kwa wale magoli mawili.
Aha.
Pasha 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 na shabiki ambaye yuko nyumbani muda huu, pasha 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 kwa ajili ya Simba.
Bila shaka atakuwa na pasha. Yes.
Pasha choma ya kwanza, choma ya pili. Mawazo yake Hansi kwamba itakuwa ni 2-0.
Bila. Yes.
Twende kwa Juma Mzenga.
Juma Mzenga anasema kwamba kocha Fadlu ameondoa umimi katika kikosi cha Simba, aina mambo kwamba kikosi cha kwanza basi yote anacheza ndio inavyopendeza zaidi. Yeye ametoa umimi kwamba nani aanze katika kikosi cha kwanza. Ni maoni ya Shabiki Sosho akituandikia katika ukurasa wetu huo. Nasel John anasema Kamara, Kapombe, Hussein, Hamza, Malon, Fernandez, Mpanzu, Kibu D, Awa, Ateba, Mwarabu. Mapema tu kipindi cha kwanza anakula chuma mbili.
Anakufa chuma mbili.
Hatari.
Kwa hiyo kwa hizo mbili zitakuwa mbili zimeongelewa.
Huu wa pili pia shabiki bila shaka utakuwa Shabiki Sosho atakuwa amepasha huko nyumbani.
Kashapasha.
Apashe tena. Kwa mabao mawili.
Yani sheria ya kuwa shabiki Sosho namba 1 na nyingine ziko tatu, lakini lazima endapo kama mtu amesema kwamba magoli mawili ama ni matatu ama ni manne, hakikisha unapasha. Na tukisahau sikupasha tukumbushe. Tuambie mmesahau kupasha jamani, sisi tutapasha kwa ajili yenu.
Tupashe.
Tuendelee na vikosi vya mashabiki wengine.
Sawa. Ili ilikuwa vikosi vya mashabiki pia kwa wale ambao pia tu mko tuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii at Azam TV Sports ndio eneo ambalo tunakutana na tunazungumza haya mambo ya kimichezo.
Yes.
Kwa upande huu wa Azam TV tuna peji nyingi kweli kweli, unajua ziko nyingi, lakini jukwaa letu sisi ni hapa Azam TV Sports.
Yeah, pages ziko nyingi, lakini kwenye Shabiki Sosho tunamsihi tu baki hapa kwenye uwanja mkubwa wenyewe huko.
Tunakaa hapo. Sawa, ilikuwa ni upande wa vikosi, lakini vikosi nadhani tutakuwa tumemaliza. Sasa tuangalie mengine ambayo pia tumewaandalia.
Yeah, kwa sasa kama vikosi vimekwisha kwa muda huu, Tuhamie kwa semaji la CAF mwenyewe Mohamed Ali, naye tutuambia kuna kipi kinaendelea huko, sababu mwisho wa siku tunasema ni uwanja wa mashabiki, ni uwanja wa wasemaji, ni uwanja wa team managers, ni uwanja wa kila mmoja, ni uwanja wa kila Mtanzania.
Yes.
Dhumuni ni moja tu, pressure, mapigo ya moyo, sukari vikae sawa, yani vitashuka tu. Twende kazi ya huo.
Sawa, kwa Ahmed Ali tutaangalia kile ambacho Ahmed Ali amejitokeza mara kadhaa pia katika kile ambacho tunakifanya hapa, na kubwa zaidi ilikuwa ni kwamba leo Simba hawatakuwepo uwanjani mashabiki.
Yes.
Kwa wameandaa sehemu yao ambao watakuwa wanaangalia kupitia Azam TV. Hilo ameliweka wazi kabisa, Azam TV ndio watakuwa pale Mwembe Yanga. Na ndio watakuwa kioo cha mashabiki wote watakaojitokeza pale Mwembe Yanga kukutana na hao viongozi mbalimbali wa Simba.
Kioo.
Ahmed ni mmoja kati ya viongozi ambao wanaruhusiwa kwenda uwanjani leo, lakini akasema kwamba hatoenda.
Okay.
Tutakuja kumsikia kwa sababu ambazo amezitoa kwa nini hatoenda, tutakuja kuziangalia hapo, lakini ni kile ambacho alikuwa anawaambia mashabiki kwamba sasa tuko tayari kwa ajili ya kwenda huko.
Hatoenda. Tuambie, yes.
Tutaangalia maandalizi pia pale Mwembe Yanga alikuwaje na vitu kama hivyo, na mashabiki pia wanatakiwa wajitokeze.
Yako, yeah.
Kuna burudani nyingi amezitaja pia hapo, nazo tutakuja kuziangalia, nisimalize uondo wote.
Kwa nafikiri usimalize uondo. Twende moja kwa moja kwa Ahmed Ali na yeye akatuambie kuna kipi na kwa nini hajaweza atoenda yeye uwanjani pale Mwembe Yanga. Sio uwanjani Taifa Lupaso, pale Mwembe Yanga kwenye uwanja wa mashabiki social wote pale tunakutana pale saa 10 kamili.
Tukio letu la screen kubwa ambayo linawakutanisha wanasimba kutoka sehemu mbalimbali litafanyika hapa katika viwanja hivi vya Mwembe Yanga. Hasa ni vyema tukaja hapa kwa ajili ya kufanya screening, tuone tunaweka wapi TV yetu, burudani zinakaa wapi, wanasimba wanakaa wapi, na michezo ambayo tumesema itakuwepo itakuwa sehemu gani. Lakini tumekuja hapa kwa ajili ya kuonana na wenyeji wetu wa Simba maeneo haya. Kuna kasi ya Simba, tawi letu liko hapa, tuonane nao, tuwakabidhi jukumu hili. Tuna wazee wa Kosovo pale na wenyewe tukutane nao, tuwaambie tunawakabidhi jukumu hili.
Kesho hiyo.
Ile sicheki na wowote na ubaya ubwela ni mtu na ndugu yake, ba mkubwa na ba mdogo.
Sicheki na wowote.
Sicheki na wowote na ubaya ubwela ni mtu na ndugu yake, baba mkubwa kwa baba mdogo.
Na ubaya
Wote makauzu. Ubaya ubwela ni kauzu na sicheki na wowote ni kauzu. Kwa hiyo kutakuwa kuna burudani hapa ya J Combat, ana perform kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa la Simba. Kwa wana Simba ambao watakuja hapa, ukiachilia mbali burudani ya big screen, lakini kuna burudani kutoka kwa J Combat akija akipiga sicheki na wowote, lakini vile vile atakuwa DJ Senorita. Itakuwa ni sikukuu yetu hapa wana Simba. Yani
Yes, semaji anakwambia hacheki na wowote na ubaya na ubwela ni mtu na baba mdogo na baba mkubwa.
Sicheki na wowote.
Kwa hiyo kama wote ni makauzu, lakini sisi mashabiki social tunasema leo tuwe wazalendo wote, Tanzania, wananchi wote. Tusogee pale Mwembe Yanga kwenda kushabikia kuangalia vizuri Simba ili kwenye kundi nafasi iwe ni namba 1. Tunataka namba 1. Sasa sicheki na wowote. Sicheki na wowote.
Ndo atakuwepo pale.
Aulinda wangu moyo.
Sasa Mimi nakupata, nakuelewa.
Si unanipata? Kwa hiyo nasema na ubaya na ubwela ni mtu na baba mdogo na baba mkubwa, ni ndugu yani.
ni mtu na ndugu yake. Na wenyewe hawacheki na wowote leo kuelekea ile harakati ya kutafuta ile nafasi ya kwanza kwenye kundi A la kombe la shirikisho hilo, michuano hiyo ambayo ina leo tunamalizia mechi hizo za namba 6-6. Lakini kabla tujatoka hapa nikwambie tu kwamba tulikuwa na matokeo ya mwisho ya wapinzani wa Simba CS Constantine ambao wameyacheza, lakini pia tuna yale matokeo ambayo kwanza tuangalie wenyewe.
Tuone kwenye yako,
Walikuwa wanasema kwamba mchezo wao leo Dar es Salaam ndio huwa hapo majira saa 10, bila shaka utaushuhudia hapa hapa wakiandika hivyo, na kuna Watanzania pia wamejitokeza. Unajua Watanzania
Tuone, tuwasikilize.
Huu ni ukurasa wa Constantine, lakini wapo Watanzania pia wamejitokeza hapa. Jizo hapa nimemwona anasema kwamba tupo na nyie mpaka mu.
Yaani hawaachi kitu.
Aisee, mwingine ni Suleiman anasema kwamba kwa ubora wa kikosi chetu tutaibuka na ushindi leo.
Tutaibuka na ushindi.
Sasa unajua Watanzania.
Sema uzuri wamekuwa very positive. Wamekuwa very positive. Yaani wamekuwa mashabiki ambao discipline imekuwepo.
Mimi nawapenda mashabiki social wa Bongo.
Yaani wamekuwa very positive.
Yaani Wanakufuata kokote ulipo, ni kama unawahusu wapo na wenyewe hawakuachi.
Yaani as long tu kwamba utuachie uwanja. Yaani haina maana kwamba kama mashabiki hakuna uwanjani basi ndio mchukue ushindi ama mchukue alama yetu, hapana.
Hivi unajua hii page ya mbali sana unajua hata kuipata tu kwenyewe yani.
Mbali ni kwako, wengine hawaoni umbali.
Ase, mmetisha sana mashabiki Sosho ambao mmekita kambi hapo.
Yaani ukiwa na Azam Max unaona mbali, una bando wako huwezi kuona mbali.
Sawa, lakini kwa haraka haraka pia tuangalie nyingine ambayo tulikuwa tumekuwekea hapa, inatoka kwa Simba Sports Club, milioni 38.5 zilizosalia kwenye ile adhabu ya milioni 100 ambazo wamewekewa na CAF, zaidi ya milioni 100 ambazo CAF iliwapiga faini kwa zile vurugu za mashabiki.
Yes. Yes. Imebaki.
Kwa mashabiki wenyewe wamewajibika kwa pamoja, wameshachangia mpaka saizi ni zaidi ya milioni 61 ambazo zimechangiwa na bado milioni 38, na wamesema kwamba watazimaliza kabla ya leo siku kuisha.
Yes. 61. Asante.
Aisee, mashabiki Sosho mmewajibika, sisi tuwapashie,
Yaani sijui niweke wapi. Yaani si pasha kwanza. Pasha, wewe pasha kwa niaba yangu.
mmejitahidi sana.
Tunaanza mashabiki Sosho wote popote pale ulipo, tunapasha kwa ajili ya pesa ambayo imebakia kwa wanasimba wote na Tanzania wote kwa ujumla.
Kabisa.
Kwa tunapasha ya kwanza mpaka tatu. Ya kwanza pasha. Tunapasha pasha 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 ya pili. Pasha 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 ya tatu. 38 inatosha.
38. Mmetosha sana, mmetisha sana mashabiki Sosho ambao mmewajibika, kwa sababu ilikuwa ni kesi yenu wote kwenye kile ambacho kilitokea pale uwanja wa Benjamin Mkapa, na bila shaka ni fundisho pia kwa wakati mwingine.
Kwa hiyo 3 mara 30. Ya.
Kwa mashabiki Sosho
Na pia kwa sisi mashabiki Sosho tunasema kwamba discipline muhimu. Uzalendo, discipline, ya kabisa.
nidhamu jambo la msingi sana mashabiki Sosho tuweze kuzingatia. Tukitoka hapa kwa Simba tuangalie kingine ambacho tumekuandalia haraka haraka, viko vingi kweli kweli.
Ya, tuende pia kwa wasemaji kwanza, Ahmed Ally.
Au kwa semaji kwanza twende.
Je, semaji leo ni siku yake na siku yake.
Semaji rudi tena kwa mara nyingine hapa Ahmed Ali akituambia kwa nini aende uwanjani leo.
Turudi.
Binafsi sitoenda Benjamin Mkapa kuangalia mechi. Tarehe 19 nitakuwa Mwembe Yanga ngana na wanasimba wenzangu kuangalia mechi. Sasa mimi nishazoea vibe. Sasa siwezi kukaa uwanjani hata kama na enjoy boli, lakini niko uwanjani kama nasikiliza mawaidha, nimetulia, niko peke yangu, siwezi. Kwa lazima niende kwenye fujo, kwenye kelele. Mwembe Yanga ndio kuna kila kitu siku hiyo.
TV yuko hapa.
Sawa, semaji umesikika kweli. Jue vibe ni yani na namna yake ambayo inakupa ile utulivu wa moyo, pesha kwa kwa sawa kabisa. Kwa hiyo kwenda kukaa peke yako doro tu hivi umekaa goli inaingia umebaki hivi kama unasikia baridi fulani, hapana, haipendezi. Kwa hiyo kwako wanasimba na Watanzania wote, tunasema leo Tanzania tuseme inacheza. Kwa hiyo wote mkaribie pale Mwembe Yanga, Azam Max itakuhusu. Msemo wangu ni ule ule, kama unasafiri mida hii saa 10 saa 9 ukapanda basi haina kisimbuzi cha Azam TV, shuka panda basi la jirani ambayo ina kisimbuzi ili uweze kushuhudia mchezo huu, usipitwe.
Shuka. Shuka haraka sana.
Hata kama wamefuzu, basi mwisho wa siku usiweze kupitwa na kuona wameshindaje au wameongozaje kundi. Ama nakosea Abu?
Uko sahihi.
Niko sahihi?
Yuko sahihi. Mabasi mengi sana hapa ina kisimbuzi cha Azam TV.
Twende kazi. Mabasi kwa mengi sana. Kisimbuzi cha Azam.
Sawa, tukisalia hapo hapo sasa Simba kwa mara nyingine, huyu Ahmed Ali anasema kwamba haya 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 wana Simba, tuendelee kumiminika kwenye Mwembe, achana na huo utani wake Mwembe Makundi, tukaangalie mechi pamoja.
Tuangalie mechi.
Pia tumalize shughuli ya kuchangia faini, akiwahamasisha hivyo mashabiki wa Simba waweze kujitokeza hapo.
Sawa.
Tukiachana na Ahmed Ali, kuna taarifa nyingine pia ambayo tumekuandalia hapa, inatoka wapi tutakuja kuiona hapa. Na mashabiki sasa wako vizuri, wako vizuri.
Mashabiki Sosho wako vizuri.
Tukiachana na Ahmed Ali sasa
Kuna mtu anauliza takwimu ya leo inasemaje kaka semaje? Yaani kwamba anataka kujua pesa kiwango kimefikia sehemu gani waweze kuchangia.
tayari tumeshakitaja hapa.
Kwa hiyo nafikiri kwa kashaona iliyobakia ni hiyo ambayo tumeitaja hapo.
Bila shaka tumeshakitaja hapa. Huyo ni Ahmed Ali pia ambaye alikuwa akimaliza hivyo kwa upande huo. Lakini kama itoshi, tunaweza tukaangalia pia kile ambacho tulikuwa tumeandalia, zile takwimu zile za mwisho.
Unajua kwanza producer mwenyewe super producer Chidi ni Shabiki Sosho.
Kabisa.
Yani amequiver sasa Shabiki Sosho.
Hivi tumpe namba ngapi?
Yeye namba apewi. Yeye ni automatic Shabiki Sosho. Kwa hiyo atupe vitu vingine hapo tuone tunamalizaje.
Tuone kitu kingine ambacho tumekuandalia ukiachana na Ahmed Ali huyo ambaye bila shaka umemuona.
Unajua kuna vibe kosa kwenda uwanjani.
Sawa. Hapo ndio Mwembe Yanga kwenyewe sasa, na kinachoendelea hapa ni maandalizi kuelekea shughuli yenyewe baadaye baadaye majira saa 10 hapo.
Yes.
Maandalizi yenyewe yalikuwaje? Tuangalie kwa ufupi kabisa hapo.
Na huyu ndio bosi atoleta kombe la shirikisho wa kwanza Afrika Mashariki na Kati, Tanzania.
Wa kwanza Afrika Mashariki. Basi ana baya.
Simba Simba ubaya ubaya.
Nguvu moja, nguvu moja. Obwela, obwela.
Kwa hiyo hapo ndo Mwembe Yanga tunasema saa 10 kamili, huku Lupaso huku Mwembe Yanga. Yani leo ni yaani tufanye tuwezavyo, mwisho wa siku tu kuongoza kundi ni muhimu sana. Shabiki Sosho popote pale ulipo, mbebe rafiki yako, mbebe ndugu yako, tuongozane moja kwa moja. Kituo ni TMK.
Pale pale Temeke, Mwembe Yanga. Unaniruhusu niendelee? Viko vingi kwelikweli ambavyo tumeviandaa hapa na ningependa tu tuonyeshe zile takwimu kuelekea mchezo huu, lakini pia kabla ya takwimu, yes,
Yes, kwa hiyo nafikiri kwanza tungeenda kuona pia kwa Awesu naye na kipi cha kutuambia.
tuangalie pia
Sababu bado mambo ni mengi sana.
Awesu anasema kwamba tupo tayari na tunajua kwetu hii ni fainali kwa kuwa tunahitaji ushindi ili kuongoza kundi na uwezo huo tunao. Tunahitaji sare na maombi kutoka kwa mashabiki. Huyo ni Awesu, mmoja kati ya wachezaji wa klabu hiyo ya Simba akisema hivyo. Lakini yakuwepo kocha Fadlu pia naye alizungumza ambapo naye alikuwa na lake la kuzungumza kuelekea mchezo huu.
Wapo tayari. Yes.
Kocha Fadlu wa Simba tutamwangalia hapa.
So,
Aha. Kabla Fadlu, takwimu zenyewe ndio hizi hapa za Constantine ambazo zilikuwa nazizungumza kwa muda mrefu, hizi hapa.
nguli. Asante.
Katika mechi za ugenini, wakicheza ugenini dhidi ya Bravos, Bravos alishinda, dhidi ya Sfaxien
3, 2.
walishinda, lakini dhidi ya Nostroman walishinda, dhidi ya Polisi walishinda, dhidi ya Makasa walifungwa, na dhidi ya Simba itakuwaje?
Itakuwaje? Kwa hiyo tubaki hapo hapo, tuendelee na nyingine kuona uko mbeleni kuna nini kwenye Constantine.
Kwa kama wana 50-50 hivi wakiwa ugenini. Yeah. Wakiwa ugenini wana kama 50-50, ukileta kwenye mizania wanakuwa hivyo.
Haya, coach mkuu wa Simba Sports Club.
Kocha Fadlu anasema kwamba haiwezi kuwa mechi rahisi kwa kuwa wanahitaji kushinda na kuongoza kundi, na wenzetu pia hivyo hivyo, ama wenzao hivyo hivyo wanahitaji kundi na hata alama moja pia kwao ni nzuri.
Asante.
Kwao lakini hawana pressure ya soka, na soka hilo tayari wameshamalizana na hiyo kitu.
Watacheza game yao leo.
Kwao hawana pressure. Kwa upande wa kocha Fadlu alisema hivyo, kocha wa Simba, kwamba pressure haipo.
Haina pressure. Kwa hiyo hapa Simba wanataka alama na wao ili waongoze kundi, lakini pia kama ni coach tumemsikia Fadlu, basi tuende kwa coach Constantine na yeye ana kipi cha kuambia Tanzania na Algeria port.
Cha kusema kocha wa Constantine Madui Khaireddine, unakumbuka wakati Young Africans wanaachana na kocha wao Nabi, huyu alizungumzwa sana pengine angeenda Yanga, lakini ikawa tofauti. Na Khaireddine anasema kwamba wachezaji wake wanajua nini cha kufanya kwenye mchezo huu, hakuwa na maneno mengi.
Kamaliza. Yaani kuna muda unafika, yani hutaki kutumia nguvu sana. Kile ambacho ushawafundisha wachezaji ni wao kwenda kuamua tu kukupa matokeo ama kutokupa matokeo.
Bas. Kwa
Sawa, tukaangalia sasa kwa upande wa takwimu za Simba na Simba, yes, na timu za Algeria tuone sasa.
timu za Algeria. Kwa Simba ilikuwaje? Kwa upande wa Simba na timu za Algeria huko hivi, wakicheza Benjamin Mkapa.
Asante, tarehe 6 hiyo.
Matokeo tarehe 6 mwezi wa 4 2012, Simba alishinda mabao mawili dhidi ya Setif. Lakini tarehe 12 mwezi wa kwanza 2019 Simba alishinda mabao matatu dhidi ya JS Saoura, na mechi hizo zote Emmanuel Okwi ambaye ndo kwa sasa hayuko sehemu ya kikosi aliweza kufanya makubwa hayo. Lakini tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025 Simba Sports Club dhidi ya Constantine, timu nyingine kutoka Algeria, mambo yatakuwaje Benjamin Mkapa?
Kwa hiyo tarehe 6 2012, tarehe 12 2019, tarehe 19 leo 2025, siku ya ubaya ubwela.
Mambo yakoje?
Una cha kuongezea kabla sijakwambia utulie?
Yeye amesema kwamba Ahmed Ali alisemaje? Hawacheki na wowote leo.
Wacheke na wote.
Sawa, cha kumalizia tu kwamba kubwa.
Tayari umecheka hapo. Kama ucheki nuna, umecheka.
Nimecheka Shabiki Social. Bas, Shabiki Social lazima nicheke naye.
Ucheki mzalendo, sawa, ehe. Tuambie kabla sijakufukuza.
Sawa, kabla hujanifukuza kukumbushe tu kwamba mchezo huu ukiachana tu kwamba upo hapa live Azam TV Sports, kwa maana Azam Sports 1 HD, kumbuka kwamba pia kupitia kisimbuzi chako unaweza ukatazama pia kupitia Azam TV Max, unaweza ukaipata pia kupitia simu yako mkononi, lakini pia kuna kitu kinaitwa web.azamtvmax.com. Pia ukiwa na laptop yako unaweza ukaingia ukajiunga na ukatazama mchezo huu kokote pia ambapo hupo.
Asante.
Mimi ni hayo tu.
Kwa hiyo ukiwa na laptop, ukiwa na simu, ukiwa na, yaani wewe ni mtu usipitwe na huu mchezo.
Usipitwe, ndio jambo la msingi.
Ukiwa na kisimbuzi chako kimeisha pesa, lipia, ulikuwa umepea kidogo ongezea, ili mwisho wa siku Sawa, mimi sitaki kwanza ondoa.
Kwa unanifukuza?
No, sitakufukuza.
Unifukuza?
Mimi si mzalendo. Mimi ni shabiki sosho. Mimi ni mtu wa upendo. Kwa hiyo siwezi kukufanyia ndugu yangu fit nikakufukuza. Wewe baki tu hapo hapo. Tutaendelea mpaka nitakapokuambia sasa muda wako umefika wa wewe kuondoka. Kwa hiyo leo tunasema kwamba ni mchezo ambao alama zinatafutwa kwa kila timu.
Kila timu inatafuta alama hizo.
Wote wanatafuta kuongoza kundi.
Kuongoza kundi.
Namba moja tu.
Namba moja tu ndio inatafutwa hapo.
Namba mbili.
Kila mmoja anataka kuanzia ugenini robo finali.
Kwa hiyo ndio nasema kwamba wanataka namba moja, namba mbili. Kwa mbili leo ya moto, leo mbili haipendwi leo.
Namba mbili hapana.
Sasa moja shida ni kama moja lazima achukue moja.
Ila mimi hapa nishakubali namba mbili, sina shida.
Hiyo moja.
Mimi nishakubali namba mbili.
Sasa shida kwamba
Kwa shabiki sosho namba mbili nishakubali.
shida ni kwamba hiyo moja kila mtu lazima anaitaka, lakini pia ni inabidi apewe mtu mmoja tu.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hata wewe uko nyumbani hivi, kwa hiyo unaambiwa namba moja na namba mbili, na mpo wawili, mtachagua ipi? Kwa hiyo nafikiri muhimu ni sala, muhimu ni dua tu kwa kweli. Wananchi wote tuwaombee leo Simba wafanye vizuri. Tufunge macho kidogo na sisi tuweze kuombea sasa leo Simba waweze kufanya vizuri. Tunainama kidogo kwa sekunde kadhaa hapo nyumbani hapo ulipo, inama, chukua muda wako, tumia nafasi hii kuiombea Simba Tanzania leo tuweze kufanya vizuri, tuweze kuongoza kundi.
Amen.
Amen. Kwa hiyo dua zimefika. Tuna imani sisi mashabiki sosho namba moja na namba mbili, Simba itakwenda kufanya vizuri. Na muda huu muda wote tutakuungana sana Dodi. Unajua mambo ya Dodi?
Dodi.
Muda wote, yani muda wote atakapojisikia tu kuungana na sisi.
Unajua nilimsahau bwana.
Yupo taratibu. Smile kwamba siwezi kukufukuza. Siwezi kukuaga muda huu. Kwa hiyo tubaki hapo hapo, ila muda wowote ule usiokuwa na hivi ni jina ni saa tunasema.
Usiokuwa na jina wala saa.
Usiokuwa na jina. Saa ni jina.
Jina.
Usiokuwa na muda.
Tukae kwenye jina.
Muda usiokuwa na muda. Kwa hiyo tukumbushe Abu, sifa kuu tatu za kuwa shabiki sosho ni zipi? Kwa hiyo hapa Abu atatupitisha kwenye zile sifa kuu tatu za wewe mpaka umeitwa ama unajiita shabiki sosho kindakindaki.
Mara kwanza uwe shabiki sosho, jambo la kwanza uwe mzalendo. Jambo la pili uwe mzalendo. Jambo la tatu uwe mzalendo.
Okay. La kwanza mzalendo, kidogo umeniacha.
Hayo ndio mambo matatu.
La kwanza mzalendo. La pili, tatu mzalendo.
Mzalendo. Mzalendo.
Kwa hiyo ni kwa herufi kubwa. Yaani unaibold kabisa pale kwamba wewe ni shabiki sosho.
Wewe ni shabiki sosho, lakini kubwa zaidi tu ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha mashabiki wote, tunaongea lugha moja, kwa maana kwamba sio tu kukutana tu kwenye mazuri, lakini pia unaweza ukachangia maoni yako ambao unahisi kwamba hapa timu yangu basi inapaswa kwenda hivi.
Kuongea.
Ni sehemu ambayo pia unaweza ukaitumia hii kuweza kuzungumza na sisi kwa mtindo huo. Lakini kama haitoshi pia Shabiki Sosho ndio sehemu pekee ambayo wewe inakupa jukwaa la kujimwaga mwaga, la kujimwaya mwaya, kuweza kutoa maoni yako kuhusiana na timu yako.
Kabisa.
Kumbuka huwa tuna maswali tofauti tofauti kwenye mitandao yetu ya kijamii na mtandao wenyewe ambao tunakutana jukwaa moja la Azam TV Sports pale Instagram na Facebook, unaingia unaweza kutuandikia maoni yako hapo na sisi tunaruka nayo hapa, hatuna baya na wewe.
Yes. Hatuna baya kabisa. Unaweza ukachambua, ukatoa vikosi vyako, ukatoa tathmini yako, ukasema leo kwamba kuna bila bila ama kuna magoli kadhaa. Yaani ndo sehemu pekee shabiki amepewa uhuru.
Kabisa.
Shabiki ndo sehemu pekee amepewa uhuru. Kwa hiyo sehemu ni moja tu ya shabiki pekee ambaye anapewa uhuru wa kujimwaya mwaya na maoni yake. Kwa hiyo sasa huu ni muda pekee wa kwenda kuungana na Dodi akiwa tuko hapa Dar es Salaam, lakini kwenye TMK Family, wanaume family pale TMK. Kwa hiyo Dodi tuko naye hapa, tutuambie nini kinaendelea.
Leo wako Mwembe Yanga, lakini wamekusanyika hapo Mwembe Yanga kwa ajili ya mechi saa 10, lakini hapa Mtiti mimi hapa Mtiti ndio kama ila mechi saa 10, lakini hapa
Huyo ndo Dodi Ukisikia Dodi ndio huyo mwingine photocopy.
Shaliona nyomi hapo limekusanywa.
Ndugu yangu ulishaaga, kwa hiyo na mimi naomba nichukue nafasi hii kukushukuru wewe Shabiki Sosho ambaye ulikuwa nasi mwanzo mwisho kuanzia saa 8 kamili mpaka muda huu. Shabiki umetisha sana. Tukutane pia wakati mwingine, lakini tuendelee kuombea dua Simba, nakwambia ubaya bwela, sicheki na wowote, na ulinda wangu moyo, sicheki na wowote, hey, na ulinda wangu moyo, hey. Namna hiyo usicheke na mtu yoyote, baki hapo hapo Azam Sports 1.